Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Leo umetuingiza darasani, na niwashukuru wananchi wote kwa kuhudhuria vizuri kwenye mkutano huu, lakini kutoa kero zenu kwa uwazi bila kuogopa. Hii ndio maana ya mikutano. Niwapongeze sana na niwashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi ya serikali yote ni kutoa huduma kwa wananchi wake, na haya yanayolalamikiwa hapa ni moja ya kazi za serikali ambazo zinapaswa kufanya ili kuhakikisha wananchi wake wanakaa vizuri. Na kama wawakilishi tumesikiliza kero, ushauri, lakini tumepata nafasi pia kujifunza. Pengine hapa tulikuwa tunafanya hivi, tukiboresha itakuwa bora zaidi. Niwashukuru sana wananchi wa Manispaa Singida.
Mama, makofi basi jamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi serikali za mitaa ndio tuko karibu na watu. Mwananchi akiwa na swala la TANESCO atajua serikali za mitaa, akiwa na shida na TARURA serikali za mitaa, akiwa na shida na maji serikali za mitaa. Kwa hiyo haya yote yaliyoongelewa sisi tunayabeba kama wawakilishi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakumbuka wote na nyinyi wote ni mashahidi. Mwaka huu tumepata mvua kubwa sana, na mvua hizi zimeathiri barabara nyingi sana, na wenzetu wa TARURA kwa kweli wanajitahidi, lakini hawatoweza kuwafikia wote. Pamoja na majibu mazuri ya TARURA, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuombe tushirikiane wewe na sisi, tuombe bajeti ya ziada kwa ajili ya mvua kubwa iliyofanyika, tutengeneze barabara za mji huu. Lakini sambamba na hivyo, wananchi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda watu wa Singida, na mwaka huu tumepata mradi mkubwa wa World Bank ambapo tumepata kilomita 7 za barabara za lami. Tunakwenda kuboresha mji wetu, na moja eneo litakalopitiwa ni eneo la Mitunduruni mpaka Mughanga. Barabara itaanzia pale ile barabara ya shuleni kwenda Unyankindi sokoni, inafika kwenye kona pale, inapanda kwa mzee Fundisha sijui Furahisha mpaka msikiti wa Mitunduruni, na ingine inatoka mzee wangu aliposema kwa Kisimbo, inaungana na ile ya Mitunduruni, alafu inapita kwa Mwalimu Juma, inakwenda Mughanga mpaka kanisani. Kwa hiyo itakuwa ukombozi mkubwa sana. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu ya barabara ile ya lami, wale wale watu wa World Bank wataweka mifereji mizuri kwenye barabara iliyolalamikiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataweka mifereji ya ile barabara kutoka kwa mtendaji kwenda mpaka Machinjio ili kukinga mvua isiharibu barabara yetu. Kwa hiyo tunakwenda kupata ukombozi mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa swala zima la usafi, nyinyi wananchi mtakuwa mashuhuda. Zamani tulikuwa tunaweka taka dampo, tumekwenda tunaboresha, sasa tunafuata taka nyumbani. Hatujafanya vizuri sana. Sisi kama halmashauri tunakwenda kuendelea kuboresha. Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya miezi 3 tutaleta yale makasha. Nimeshaona kwenye miji mingine, tutaleta makasha, tutaweka, alafu litakuwa linakuja gari linavuta yale mataka makasha yale kwenda kumwaga takataka. Na moja ya maeneo tunayofikiria kwa sana ni maeneo kama haya ya sokoni na maeneo ambayo kuna watu wengi. Kwa hivyo nimesikiliza sana mjadala wa watu wa ndizi, wana sababu za msingi, na mimi nawaambia kwamba nitawatuma watu wa mazingira mje mfanye nao tena mkutano, ili la kusema kupeleka dampo bado sio suluhisho. Nataka waletee gari hapa, mtunze taka zenu, gari lije hapa. Hiyo imekaaje? Hiyo ikoje? Hapo vipi? Lakini niwaombe kitu, ile migomba yenu muicharange charange ili iwe rahisi kubeba.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.